Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia vimekuwa ni vikubwa sana katika mitandao ya kijamii na mpaka naogopa kidogo ni ishu ya Sarah pamoja na Harmonize. Imezidi kuwa kubwa na kila siku inazua mambo mapya. Kulikuwa na kaukimya kidogo, lakini leo tena ameibuka mambo mengine mazito kabisa, na yote hii inatokana na kile ambacho Sarah amekizungumza. Tunafahamu Harmonize alijaribu kuzungumza kitu chake na watu wengi wamekuwa upande wake, lakini pia wengine wako upande wa Sarah vile vile. Mimi nadhani ni sio upande wowote, nadhani mwisho wa siku tutakuja kufahamu mambo yote. Sasa Sarah amemtishia Harmonize, moja kati ya jambo ambalo limekuja kuzua taharuki kubwa Konde Music Worldwide, na hii nadhani inaweza ikawa ni hatari kidogo kwa upande wake asipokuwa makini sana. Lakini sijui nini anachotarajia ukifanya na ameamua nini. Huenda watu wanamueleza mambo mengi sana Sarah kuliko information ambazo yuko nazo, na pia yawezekana pia intention yake inaweza ikawa tofauti sana na kile ambacho wengine wanakitamani kitokee pale Konde Music Worldwide. Siku zote unapokuwa katika level fulani ya mafanikio, ndipo kipindi ambacho pia maadui na watu ambao hawapendi wewe uwe pale wanavyoongezeka. Tunapata maadui wengi kadri tunavyozidi kuishi, tunapata maadui wengi kadri tunavyozidi kuwa karibu na watu wengi vile vile. Moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa leo katika mitandao ya kijamii ni kile ambacho amekiandika mwanadada Sarah kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kimekuwa viral viral mno kutokana na ukweli kwamba tayari amethibitisha kwamba kila kitu atakiweka wazi. Sasa tofauti na matarajio ya watu wengi sana, alichokiandika Sarah ndicho ambacho kimekuja kutia mshtuo zaidi. Sarah ameandika ujumbe kupitia Insta story yake kama kawaida kwamba do not worry that you know the truth well and now everything will come out, kwamba usijali wala usiwe na hofu yoyote kwa sababu unaujua vema zaidi ukweli wote. Sasa ni muda ambao kila kitu kitakuwa ama kinaenda kuwa wazi kabisa. Huu ni ujumbe ambao umeleta sintofahamu kubwa sana kwa mashabiki na wafuasi wa Harmonize kwamba ni kitu gani hicho ambacho Sarah anaenda kukiweka wazi. Na kikubwa hivi hapa ndo tunakuja kuthibitishiwa kwamba huenda kweli kilichomleta ni mahali. Kwa mfano, kuna moja kati ya waandishi wa habari wakubwa sana na viongozi pale East Africa anaitwa Grayson Gideon. Yeye aliandika ujumbe mmoja mrefu sana unahusiana na hicho kitu ama unahusiana na hiyo issue ambayo ina trend kwa sasa. Aliandika kwamba kwa mfano anasema mara ghafla akaja mzungu Sarah hashtag Harmonize. Akaandika sema kimeumana, violence level ya 99.999999. Akasema true story, najifunza kwamba neno likitimia wakati ulio mwafaka ni majanga. Hakika kila jambo wakati ndo kitu ambacho kinazingatiwa. Neno likitimia wakati usio mwafaka ni majanga. Anasema maneno ni yale yale lakini maana ni tofauti na ya kuogofya kidogo. Na factor affecting maana ya things in the world ni muda, aka time my friend. Muda ndo huamua tafsiri zetu kwa situation na watu tunawapitia. Muda ukipita unapita na vitu vyake. Hata kama tunavikumbuka hatutaweza kuviishi ama kuvihisi wakati wote, kwa sababu muda tayari umeshaenda, bila kujali ukubwa wa jambo au athari zake. Na ndiyo maana ni maisha yale yale, ila tafsiri ama mtazamo wetu kuhusu muda na vitu ambavyo hubadilika, na vitu husika ndo hubadilika. Muda ni mchawi na tiba ya kila kitu duniani. I mean, kila kitu ukikipa muda kinaisha au kinatokea. Muda hubadili situations za binadamu kwa namna ya ajabu sana. Mfano, Mungu si Athmani akikutana na Simba Diamond Platnumz. Hii line muda wake ni Makonde wa Tandahimba era, enzi zile za kuuza gahawa Kariakoo, lakini leo neno limetimia. Akikutana na Simba mwenyewe, bila shaka Athmani ataonekana, maana atamkumbusha machungu ya tozo za milioni 600 ambazo alipewa Harmonize. Sasa hili la mara ghafla akaja mzungu Sarah, nalo taarifa mitandaoni ni neno limetimia jioni ya leo, na Sarah amekuja kwa kasi ya Harmorapa enzi za Bastora na madai yake nasikia yamelala kwenye mstari huu wa Ankari Rajab.
Thank you my baby, you love me, you support me, I love you too. Hiyo you support me ndo mchawi kwa hakimu. Mashahidi wa kesi hii huenda wakawa watajwa kwenye mstari huu, mistari hii inayofuata. Shout out to my nigga Jose wa Mipango, Jabulanti Chopa, I got love from you, Mnyama Mkali Buda na Mchachambo. Anasema lakini unaelewa hapa nazungumzia kibao matata Never Give Up ambacho kilifanywa na Harmonize Konde Boy. Siongelei kabisa ule umbea wa watu, kwanza sio vitu vyangu. Hii ni ngoma, si unajua ni kali vile vile. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika Grayson Gideon. Lakini nikapita kwenye ukurasa wa moja kati ya peji maarufu kabisa ya umbea ambayo ilionyesha ujumbe huo wa Sara. Yenyewe iliandika kitu kimoja kikubwa sana ambacho pia nilikipenda. Wao waliandika hivi: nashangaa watu wengi wanazungumzia kuhusu mali za Sara kwa Harmonize. Mbona hawazungumzii muda wa Harmonize kwa Sara? Ina maana kipindi wakiwa pamoja aliyekuwa anatengeneza mali alikuwa ni Sara peke yake na si Harmonize? Tuwekane wazi. Mwingine akaja kumjibu chini akasema kinacholeta mkanganyifu ni kwamba Sara alipoondoka hakuondoka na chochote na alimwacha navyo vyote Harmonize. Lakini kinachotuchanganya zaidi, Harmonize anasema hakuwa na chochote. Je, hivyo anavyovidai Sara vinatoka wapi? So ni mjadala mkubwa sana ambao unaenea katika mitandao ya kijamii ambao kiuhalisia unawachanganya mashabiki na unawaacha katika sintofahamu kubwa sana. Wengine nafikia mahala hawajui waegemee wapi, hawajui wasimame na nani, hawajui waende na nani. Lakini ukweli ni kwamba tayari Sara amiliki, hashikiki na ameamua kwamba kama mbwai iwe mbwai. Hii ya kwamba usijali wala usiwaze chochote, kwa sababu ukweli unaenda kujulikana. Hatufahamu yeye anaweza kawa na ushahidi kiasi gani, ana ushahidi wa nini, na kama alivyosema Grayson Gideon kwamba kwenye ule mstari wa Never Give Up wa Harmonize, anaweza kusema mashahidi anaweza kawa ni Joshua Mipango na watu kadha wa kadha ambao wapo katika familia hiyo ya Konde Music Worldwide. Ni kitu ambacho kiuhalisia si rahisi kumzungumzia ama kumfanya bwana Harmonize asalitiwe na watu hawa wakatoa ushahidi kwa Sara. Ni kitu ambacho si cha kubeza hata kidogo. Lakini kingine ni kwamba watu wengi wanasema Sara saizi ana hasira kubwa sana na Kajala kwa sababu ya lile neno achana naye, kwamba anamchukulia kama ni mpumbavu, ni mjinga ama ni mtu ambaye anaenda kumchukulia mume. Wakati huo huo yeye mwenyewe Sara anamregard Mama Paula kama ni mwizi wa mume wake, jambo ambalo kweli kama nilivyosema bado ni kizungumkuti na ni sintofahamu ya kufa mtu. Kila mmoja anaweza kawa na neno lake, kila mmoja anaweza kawa na chochote cha kuzungumza, ila ukweli mwisho wa siku utajulikana mahakamani au katika baraza la wazee wa Kiislamu kama alivyozungumza Harmonize kwamba BAKWATA ndio itakayoamua. Nini maoni yako kwa hiki anachokisema Sara? Je, ni jambo gani ambalo litamfanya kila kitu kikawe wazi muda huu? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.